Mimi nimekuja hapa na tatizo linanisumbua sana. Mwanangu unavyoniona hapa, unavyomuona hapa, malazi ya katiki. Mara kaugua hichi, mara kaugua hichi, ukienda yani mara hichi, yani mimi nitumia kila dawa. Mtoto hamna kupona. Mimi naomba uniangalizie nini hasa tatizo.
Kazi ndogo sana. Mimi ndiye mganga mafuta mengi, mganga wa waganga, anayeumbua wanga.
Sawa sawa. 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 Sawa.
Sasa weka hela wazee hapa.
Kiasi chochote.
Kitu chanacho.
Au niweke huko?
Weka huko, weka huko. Yadongo biuru, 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 ubiro, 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 machigene uru, machigene uru. Mzee, mzee.
Naam.
Matatizo makubwa sana, makubwa sana.
Sawa sawa.
Mwanao karogwa, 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 karogwa.
Karogwa.
Mwanao karogwa.
Karogwa na nani?
Mzee, kwa sheria zetu haturuhusiwi kusema. Tutawachonganisha mzee, tutawachonganisha mzee.
Hapana mtaalamu, yani mtaalamu nakwambia mimi hapa na roho ngumu. Unanifahamu mimi na roho ngumu sana. Yani mimi ni msiri, siwezi nikaongea lolote hili. Mimi naomba uniambie tu. Siwezi nikafanya tatizo, mimi mradi nimjue.
Mzee, mzee una kifua kweli?
Mimi yani nina vyote, najiamini na kifua ninacho.
Sawa mzee, sawa mzee. Nitakwambia, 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 nitakwambia mzee, nitakwambia. Shangazi, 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 shangazi yake, shangazi yake mzee, shangazi yake.
Shangazi yake
Ndio.
ama kweli kikulacho kima nguoni mwako. Kweli dada, umefikia hatua kunifanyizia hivi kweli dada, kweli?
Ah, kaka karibu, karibu basi kiti.
Mimi sikai. Kweli dada, umefikia hatua kunilogea mwanangu kweli dada?
Mimi leo naita mchawi, nimekulogea mimi mwanao kweli?
Ndiyo mchawi.
Mimi leo unaniita mimi mchawi? Kaka, mimi kweli nikulogea mwanao?
Wewe ni mchawi. Mimi kila nikienda huku niende huku nikirudi huku naambiwa dada yako. Kila nikienda dada yako. Wewe dada ni mchawi na mimi nakwambia sikai hapa, mimi hapa mimi kuongea maneno mengine, ninachotaka mimi mwanangu apone. Na kia nani mimi nakwambia huu ndio mwarobaini dawa kwa wote. Utapona tu. Na naenda narudi. Nataka mwanangu apone, vinginevyo hatutaelewana. Hivyo alafu wewe utaelewa.
Sijui hata itakuwaje Yesu wangu. Maana huyu mwanamume huko aliko, naamini tu atakuwa na mwanamke. Lutonja ninayemjua mimi, Lutonja amebadilika, sio Lutonja yule ninayemjua kwa wakati ule. Sasa nitafanyaje mimi katika hili?
Sikubali hata kidogo kushindwa.
Hebu nini hiki sasa?
Umependa?
Bana. Sasa nataka ufanye hivi.
Baby, nani anakupigia simu? Hmm? Ni nani anakupigia simu?
Kuna watu wengine ni wasumbufu.
Pokea hiyo simu. Baby, nakwambia pokea hiyo simu.
Lakini Veronica, kwani ni shida mtu kukupigia simu?
Ni nani anakupigia?
Ni mtu tu.
Kwa basi kama ni mtu pokea. Pokea hiyo simu kama ni mtu anakupigia.
Lakini Veronica, kwani ni shida mtu kukupigia simu?
Ni nani anakupigia kwanza?
Hebu acha bana.
Kwa hiyo mke wako ndo anakupigia simu afu unaniambia ni mtu tu, hakuna kupokea.
Ona sasa. Hapokei simu.
Na ndo anapiga simu. Au ipokee hii simu.
Halo.
Mume wangu, kwa nini upokei simu zangu lakini? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nilikuwa busy.
Mwanamume, kwa nini uko hivyo? Toka umeondoka kutoka Dar kwenda Mwanza, umekuwa upokei simu zangu, ujibu meseji zangu, hasa hasa usiku wa usiku. Hivi hiyo ni haki kweli?
Hebu subiri kidogo.
Mimi nataka kujua kitu kimoja, kwa nini umebadilika? Nisubiri kidogo, nisubiri nini?
Umemaliza? Kwa hiyo umemaliza kabisa kuongea na wewe mke wako? Basi sawa. Yaani mimi siwezi kuwa nakaa na wewe hapo, anakupigia mke wako, alafu unaniambia tu amepiga mtu, hutaki kupokea. Alafu unapokea uone hata aibu.
Lakini kuna tatizo gani? Mtu anapiga simu, huwezi kujua kwamba kula ana shida gani.
Yaani habari za mke wako sitaki kusikia kabisa.
Lakini Vero si
Ah, usinishike bwana.
Unaenda wapi sasa?
Tena niache.
Una shida gani wewe?
Tena itabidi uchague moja kati ya mke wako au mimi. La sivyo utaona.
He?
Shikao dada. Nakusalimia. Shikao dada.
Dadako nani? Siongeagi na watu wachawi.
Haya. Sisi wachawi tumemloga nani?
Meroga kaka Michael, unajifanya ujui?
Yaani sisi tumloge kaka Michael?
Ujui. Nyie wachawi, wewe na mamako wote wachawi.
Sisi?
Kwa maana ujui?
Yaani kwa tulivyowasaidia vile.
Kinachokufanya ushangae ni nini? Nyie wachawi na mamako wote wachawi. Kamwambia mamako kwamba mimi ndio nimesema nyie ni wachawi.
Ni wachawi?
Ndio, nyie ni wachawi. Tena nipishe huko mimi niondoke.
Wewe hebu tulia kwanza.
Nini wewe?
Sisi wachawi Sisi.
nini? Hebu naomba niache. Niache wewe.
Nyie. Kuna nini hapa? Kuna nini? Kuna kitu gani kimetokea?
Kanipiga.
Wewe unampiga mama mwenye nyumba? Wewe sina kuuliza. Babu. Ngoja nichukue. Waweza kawa leta upumbavu kwa mke wangu mimi. Ah, hiyo ndo acha, tabia mimi mwenyewe baba mwenye nyumba. Acha. Pumbavu kabisa. Wewe unampiga mama mwenye nyumba? Na siku nyingine akija akirudia atakuja kumuua Kiarabu. Nakwambia, na mimi na roho mbaya huwa anapiga mtoto kwa panga. Mpumbavu wewe. Hizi salamu usipeleke huko mshenzi.
Mbona unalia?
Amenipiga kiula.
Kiula? Yule mtoto wa mzee Mang'ondi yule? Yule anayenyonyoa kidogo kidogo yule?
Huyo.
Ndio kakupiga. Hivi huyu Kiula huyu ananitafuta nini mimi? Ananitafuta nini?
Au kale ka ugonjwa kake ka kifaduro ndo kameamka? Hivi anatafuta nini mimi? Kisa alichokupigia?
Amenikuta kisimani na niko na kugi. Akaanza tu kunipiga bila kosa.
Ya. Nenda nyumbani. Sawa? Hilo swala tayari umeshaniachia mimi. Ameuwasha moto asioweza kuuzima. Sawa? Wewe nenda nyumbani. Alafu mimi hivi huyu Kiula. Anatafuta nini mimi? Anatafuta nini? Tamuonesha, wewe ngoja.
Leo nasema leo ndio tamati yako. Yaani leo pakia Mungu nasema hapa patachimbika. Wewe jifanye usikii, nasema hivi utanielewa, wewe subiri tu. Mwanangu anapona au haponi? Mimi nataka jibu moja. Wewe hata ujifanye usikii. Nauliza mwanangu anapona au haponi?
Hivi wewe kaka, mbona kwa unang'ang'ania? Mimi kweli nimeweza kumloga mwanao?
Yaani utaelewa tu, wewe ndio mchawi. Nakwambia hapa utaelewa.
Bwana tafuta mchawi mwanao bwana, usinipigie kelele, usinisumbue bwana.
Unajifanya umenikimbia, wewe subiri tu. Nasema hivi leo hapa patachimbika, hapa liki wala hapalaliki. Leo utakimbia tu. Wewe subiri utanieleza. Si unajifanya chizi, wewe subiri. Kurudia usije kazani nimetoka, utaelewa mdali leo.
Hivi kweli kaka yangu mpaka anaamua kuniambia mimi ni mchawi, namlogea mtoto wake. Hivi mtoto wake si ni wa kwangu mimi mwenyewe jamani?
Ni bora nimekuona. Unajua hivi nani aliyekupa mamlaka ya kumpiga mpenzi wangu?
Huyo mpenzi wako nani?
Esther.
Ah, kumbe unamzungumzia yule mpuuzi yule.
Yule sio mpuuzi, yule ni mpenzi wangu mimi. Na tena nisije nikakuona tena umemgusa wala kumpiga. Utakachokufanya wewe mwenyewe unajua.
Sasa nakuagiza nenda kamwambie wewe si ndio mpenzi wake? Ile ilikuwa ni trailer tu. Sasa picha halisi linakuja.
Kwa unadhibitisha kwamba unataka kwenda tena kumpiga, si ndio?
Yule ni Robert Kiano Diaz.
Sasa twende ukampige.
Unanitishia mimi wewe?
Twende ukampige sasa hivi.
Nampiga alafu afanye kitu.
Twende ukampige.
Twende twende. Kwani mimi naogopa?
Yaani unajua yaani wewe utakachokufanya uje tena usubutu.
Ah. Nini? Nini? Mimi siogopi wewe. Mimi si
Wewe.
Afu tusitishane bwana. Wewe unifanye chochote tusitishane.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Au
Subiri, kwa nini? Nini?
wewe urudie tena.
Nini? Mbona una sumu wewe? Sasa na mimi nitakuja kukuonyesha kama ndio Ngoswe, penzi kitovu cha uzembe, mpumbavu wewe. Yaani nyinyi wote nitawaua Kiarabu.
Yaani unanipa mawazo mwanangu. Nini? Eh? Tatizo lako ni nini? Eh? Wewe kila siku ni kulia tu, ni kulia tu. Eh? Hebu niambie.
Mama, mimi huyu mwanaume simuelewi kabisa. Toka ameondoka, simu zangu hapokei, meseji zangu hajibu. Yaani kila kitu mama fanya, amebadilika sana Lutonja.
Hii hali ichukulie ni ya kawaida. Unasikia? Mimi wakati ule baba yako alipokuwa hai alikuwa anaweza kusafiri, anakaa miaka 3, miaka 2, anarudi. Sasa wewe hebu kuwa na imani kidogo mwanangu. Eh?
Hapana mama, tayari tu ameshasema ni enzi za zamani mama. Mwanamume lazima Lutonja naye mjua mimi mama hatakuwa na mwanamke tu, mimi najua lazima. Na tena huyo mwanamke mama sio bure, atakuwa tu anatumia ndumba bila jua.
Sasa si namba zake unazo?
Ndio,
Utanipa simu niongee naye.
nitampigia ongee naye.
Haya. Mimi ngoja nikae huko jikoni, ujitahidi atakula, usilie. Angalia ma TV, soma magazeti, sawa?
Sawa mama.
Haya, ngoja nikutayarishie angalau kajuisi.
Sasa mwanangu, umenitambulisha kwa ni mke wako. Wewe si una mke?
Ni kweli mama, nina mke, lakini haya ni maamuzi yangu binafsi mama.
Lakini ukumbuke mila zetu na desturi yetu. Mwanaume anatakiwa na mwanamke mmoja tu. Tazama mimi na babako niko peke yangu mimi.
Mama, ukianza habari za mila hapa mama, yani utanirudisha karne za nyuma, si ndio? Hapo utaanza kuniambia nianze kuabudu mizimu mama. Mama, mimi nimeamua kuoa mwanamke wa pili. Nimependa tu mimi mwenyewe kwa sababu mke mmoja ni changamoto mama.
Ila tazama mavazi hata aliyovaa huyo mke wako. Yeye kavaa suruali na wewe umevaa suruali. Kati ya wewe na yeye nani mwanaume na nani mwanamke?
Ndio maana yamevaa suruali hii, mimi siwezi kuivaa mama, kwa maana hii ni ya kike na hii nilovaa mimi ni ya kiume. Ye pia hawezi kuivaa.
Sawa, lakini mwanangu mke wako abadilike basi.
Umemsikia mama?
Nimemsikia.
Atabadilika mama, taratibu atabadilika tu.
Sawa.
Mama, mimi nimekuja kuwaona lakini nina safari, na kabla sijasafiri nilitaka uje kule ninakoishi, kuna vitu tuje tuzungumze.
Sawa.
Ndiyo mama. Ngoja nikuachie nauli mama, hii sina kutosha.
Ah, inatosha. Inatosha mwanangu.
Bwana kaka, mimi nimekuja hapa.
Karibu sana.
Nashukuru. Bwana kaka, mimi nimekuja hapa na tatizo moja linanisibu sana.
Jambo gani hilo?
Unafahamu wewe mwanangu yule wa kiume Mika?
Ndio.
Anaumwa hivi sasa, yani nisha kama miezi mitatu.
Mitatu.
Nimezunguka kwa waganga na waganga, nenda huku. Nenda huku, narudi naambiwa dada yako. Kila nikienda huku naambiwa dada yako.
Kwa maana anaroga.
Anamloga mwanangu.
Kwa hiyo wewe uhakika uliopata ni kwamba dada yako yule anamloga mtoto wako.
Mwanangu.
Una uhakika na hicho kitu unachokisema?
Mimi nimeamini sasa, nishaenda kwa waganga kuangalia.
Sikia ndugu yangu, yule dada yako ni binamu yangu.
Sawa.
Na wewe ni binamu yangu.
Sawa.
Wote nyie ni ndugu zangu mimi.
Sawa.
Sasa kabla hujafanya jambo lolote lile na
Sawa.